Wakati wa chumba cha mwari kwenye Mamamia, somo yako niko hapa, mtu mwenye mwili wake jicho la miraba miwili, kimo cha Hashim Thabiti. Jamani, leo kwenye chumba cha mwari nazungumza na wale wanaume wote waliojaliwa ndoa zao, wenye baraka ya ndoa, wenye wake zao hapa mjini, duniani, ulimwenguni, si unanielewa vizuri?
Mhm. Mhm. Twende kazi. Ndio, ndio, wenye vyeti vyao vya ndoa eh.
Ehe. Na kitu kizuri ambacho mimi leo nilikiona kupitia moja ya gazeti kwamba talaka zimepungua ila kutengana kumeongezeka.
Aha. Ah.
Talaka zimepungua ila kutengana kumeongezeka.
Talaka zimepungua ila kutengana ongezeka.
Sasa sitaki kuzungumzia talaka wala sitaki kuzungumzia kutengana.
Mhm. Mhm.
Mimi leo nataka nizungumze na baadhi ya wanaume wenye hii tabia. Sio wote, ila wapo baadhi ya wanaume wana hii tabia. Wewe jambo unazungumza na mkeo, mipango unapanga na mkeo, mambo yenu mnajadili na mkeo.
Mkeo na mkeo.
Baba wewe huyo palatu palatu piu mpaka kwenu, mpaka kwa ndugu zako, hata kama wako mbali na hapo, pengine labda biasha umeolewa na mumeo mnaishi pengine Arusha, lakini ndugu wa mumeo wale wanakaa Tanga, si unanielewa uzuri?
Mhm. Aha. Ndio, nakuelewa.
Ila shoga yangu, habari zenu wanazo A to Z, za uvunguni mpaka za nyuma ya kabati wanazo, maana sio jirani kama panya anaishi humo ndani, si unanielewa vizuri?
Utasema ni majirani zenu. Ndiyo, nakuelewa.
Sasa wewe ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi ushaisoma ile historia ya Kaini na Abeli? Wale si ndugu wale, lakini haya alichomfanya mwenzie, na wahenga wenyewe walishawahi kusema kikulacho.
Ndiyo ndugu, nachafukwa ta kinguoni mwako
Sasa wewe unadhani kwamba anayekukula wewe ilo zimu ilikujualo alikuli likakuisha, unadhani nani?
linatoka mbali, mtu anayekujua vizuri tu.
Na kila siku hapa tunaona kuna wale ndugu wameuana kisa tu shamba walioachiwa na wazazi wao, shamba tu.
Haya, wewe ujifunzi.
Kuna mmoja akamuua ndugu yake yule pale, afu kisha akaenda kumtupa mtaroni kule mkoani Kilimanjaro, kisa pesa ya mkaa ya mama. Tena ye katumwa kauze ule mkaa, kaka mtu kaja ile pesa haitaka. Si unanielewa vizuri?
Mhm, nakuelewa.
Kaambia mimi pesa siwezi kukupa, pesa ya mama, akija mwenyewe ndo nitampa. Shoga mama nakwambia tafrani kamzuru mwenzie kamtoa uhai. Sasa haya, wewe mwanaume wewe, unajua wanaume wana kile kidude fulani kiko hapa.
Ehe, nitaka nizungumze hivyo hivyo, nitakoromelo, si ndio?
Sisi wanawake koromeo kila mtu anao, lakini kuna kile kidubwashika kile kimetokeza.
Eh, kile kama la kwao limekuwa kubwa zaidi kwa ajili ya kutunza,
Ehe. Emfanya hivi tawakalo. Hichi kidubwashika.
iko hapo anacho eh.
Umeona? Sisi wanawake kile ya nini hatunacho.
Hatuna.
Kile kumaanishaje? Kwamba mwanaume lile jambo ambalo liko kifuani mwako ukitaka kulitoa basi likifika hapa likwame, usiliseme.
Mhm. Linaishia hapa eh.
Ndio maana kile kidubwashika. Si unanielewa vizuri?
Ndiyo, nakuelewa.
Yani hata kama neno baya unataka kumwambia mkeo, likifika pale yani linazuiwa.
Linarudi, linarudi, lirudi. Mm.
Ndio maana kile kiungo Mwenyezi Mungu kuweka kwa wanaume, kwamba wao tayari kaba ile inaitwa kaba wanayo.
Lakini sasa ndugu zetu sisi wakague,
Si unanielewa vizuri?
ndiyo ndo manake.
Sisi Mwenyezi Mungu atugea jaala, umeona kwenye vifua vyetu kwamba mwanamke na wewe na kifua cha kuyabeba mambo ya mbele na nyuma, mazito na mepesi.
Ehe, na mapesi yes.
Si unanielewa? Kwa hiyo kila kiungo kilichopo kwenye mwili wa mtu Mwenyezi Mungu alikiumba kwa maana yake.
Nakuelewa, kina maana yes.
Sasa we mwanaume umekaa na mkeo, mmekubaliana kwamba bwana, tumesikia habari za viwanja kutoka Mwendapole Company Limited, mume wangu, mwaka huu 2023 unaonaje mipango yetu tukanunua kiwanja kule mume wangu, maana nyumba za kupanga si unaona kodi inavyotumaliza.
Ndiyo.
Unaona ja mke wangu ile wazo zuri kabisa hilo. Hilo mke wangu yani da kweli bwana, yani umenena.
Ama Yusa, ngoja nikukatishe, wakati mwingine hakubaliani na wewe, anakwambia subiri kwanza,
Nifikirie.
subiri kwanza, ujue basi aenda kutafuta uwanja, kwenda kuyamwaga uwanjani.
Ndio. Akitoka huko mwenzangu au yani kama dadake yuko mbali, halo. Sisteri.
Mm.
Unajua bwana leo, unajua leo wifi yako huyu. Naona kama vile kaanza kupagawa. Kwa nini tena kaka? Anaanza kuniletea habari za viwanja sijui wapi wapi huko. Anaba tununue viwanja wewe wenyewe unajua viwanja vani. Si tunalo eneo lile la babu kule na hivi lile shamba silipo lile kule.
Wifi anasema lipo.
Lilipo ndio kaka. Sasa tifa kwa namba tukanunue viwanja jamani na nili Chalinze kule.
Vya nini? Kuongeza mapori
Chalinze sasa, Chalinze si tuna ndugu kule jamani. Chalinze mwenzangu, Chalinze hiyo vipi? Ukanunue Chalinze wewe, Chalinze wewe mkwele. Ndio ninashangaa huyu wanawake wengine wana akili. Huyo pengine nakwambia huko ndo kwao huyo.
karibu na mganga wake eh.
Kaka usikubali. Kaka usikubali, nakwambia hicho kiwanja ukienda kununua.
Umekuwa umepotea.
Sio, unaelewa vizuri?
Umeona eh? Maendeleo hayo mnayapiga teke.
Mme wangu basi, mme wangu mwenzangu, naona hizi nguo nazo kukaa kwenye mabegi mwenzangu, mambo hii kunja kunjua. Nikitaka kukutolea nguo yako mume wangu tena hapa mpaka nipangue wewe, kupanga tena kwa front time. Mwenzangu unaonaje mume wangu safari hii tujichange change tununue kabati la kuwekea nguo.
Tutafute kabati.
Sawa sawa sawa, tena kuna fundi yule rafiki yangu yule, ngoja nitakwenda kuongea naye.
Kumbe fundi mwenyewe
Kabla hata hajaenda kwa huyo fundi.
dadake.
Yaani leo mke wangu hivi makabati ya nguo unauza shilingi ngapi? Unajua mke wangu leo kaniambia kwamba tuchonge kabati la nguo. Unajua mimi nyumbani kwangu kule nguo zetu tunaweka kwenye mabegi.
Ndio. Na mashangazi kaja.
Alafu mara mke wangu ananiambia pale sijui tuame eti tuame nanili mtaa huu huku. Sasa wewe kila jambo unalozungumza na mkeo, kila jambo unalopanga na mkeo unalipeleka kwenu. Wewe dada zako wanakuambia mambo yao wanapanga na waume zao?
Hapana.
Au wadogo zako wanakuambia mambo yao wanapanga na wake zao?
Hapana.
Mbona hawakwambii? Hasa wewe mwanaume tena mtoto wa kiume unakaba wewe, kaba lile lipo hapa. Kitu gani unachoshindwa wewe kuzuia mambo yako? Kama ukubaliane na mkeo mwambie pale pale, bwana mke wangu mimi kununua kiwanja huko sitaki.
Sitaki.
Kama kiwanja tuangalie eneo jingine, au kama unaona wazo la kununua kabati halijafaa, mwambie bwana kununua kabati sasa hivi hapana, tununue labda nini sofa, au bwana kununua kabati sasa hivi nguo tuendelee kwa humo kwa shangazi karudi.
Lingine.
Sasa hivi tufanye kitu hiki na hiki na hiki. Sasa wewe pengine mwingine anakubaliana naye kabisa mke wake vizuri kabisa, ila anaenda tena anapeleka ndugu zake ambaye eti mnanishaurije.
Lakini akienda upande wa pili
Sasa tukushaurije hiyo vipi na wewe ulishazungumza na mkeo mkakubaliana?
na mmekuwa mwili mmoja, maana kuwa mwili mmoja ni nini?
Hacheni hiyo tabia, mnajijua wenye tabia zenu, mnajijua. Hawa ndio wale hata wakinyimwa chakula cha usiku na wake zao, mashtaka mpelekwa sebleni kwa mama yake, anakwambia mama na hivi sasa hivi WhatsApp imefanya mambo.
Tena kwenye grupu la familia. Wewe.
Mwenzenu jana mimi nimenyimwa. Mwenzenu jana mimi tumelala mzungu wa 4. Mwenzenu nyie mama mpaka kama unakoroma biasha, mama shemeji zako wote wanayajua.
Yote yanapelekwa kweni.
Si unanielewa vizuri? Hata kama jana ulilala mguu kamwekea shingoni, yani mwanamke mlalavi yule.
Anataka kuniua mimi huyu.
Tena mwingine hapo ya kukupiga picha. Picha inatumwa kwenye group la nani.
Ataniua mimi huyu mama.
Sasa ndo kama una wifi yako mmoja, unajua kwenye mawifi, sasa ndo hivi wale wenye wifi mmoja afu ndo ukute wifi huyo ndo mpambe nuksi, mama yangu mbona utajuta.
La la la.
Unajua kwenye mawifi hata kama una wifi matatu wote hawezi kufanana tabia.
Ni kweli.
Lazima tu kuna mmoja atakuwa anakuletea umbea umbea, hata kama yuko upande wako, lakini tu atakuwa anakunyepezea, anakupa.
Yuko upande wako, anakupenda. Unamuasha, yes.
Si unanielewa vizuri? Sasa shoga haya ndio ukute huna wa namna hiyo, mbona utajuta. Lakini wale akikosekana hivi bibi atakuwa shemeji, atakuletea habari, mwenzangu jana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo acheni hizo tabia.
Nakuelewa.
Kwanza mnajidhalilisha, alafu pia inakuwa kama vile unayaanika malengo yako. Na swala la malengo na mipango yako ni jambo la siri. Fanya jambo likikamilika nduguzo wataona.
Baada ya kukamilika.
Sijui unanielewa vizuri. Alafu hii tabia ya kitu umepanga wewe na mkeo, alafu wakwenda tena kuomba ushauri kwa nduguzo, inakuwa kama vile unamkosoa mkeo, kwamba vile kama yeye wazo lake pengine halina akili ama halina maana. Na kama kubaliani naye,
Na ulimuolea nini kama unamuona hana akili?
mwambie pale pale, bwana mke wangu mimi ile wazo na wewe sikubaliani na wewe. Lakini sio tena umetoka au hujakubaliana naye tena umetoka kule. Mke wangu alinishauri hivi, nimemkatalia. Wifi. Nasikia mwenzangu ulimshauri mumeo mnataka mnunue daladala. Kakutolea nje, shoga yangu pole.
Mama.
Unajisikiaje kibinadamu?
Ingekuwa wewe je?
Lazima utajisikia vibaya. Si unanielewa vizuri?
Kweli. Ndio.
Ukubaliani na mkeo, mwambie bwana mimi wazo hilo mke wangu sikubaliani nayo, labda nina wazo 1 2 3 4 5 6. Lakini tena sio unatoka hapo mama purutu kwa nduguzo. Nimemkatalia nakwambia. Ananiambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa shauri zako.
Hela zake.
Kumbe saa nyingine tena lengo lako ili litimie, nyota yake ndio inaonekana pale. Upo.
Yupo.